Ya kusaidia maendeleo ya vijana nchini. Hebu nikwambieni kitu. Toka uhuru nchi haijawahi kutokea marais wote waliopita kutenga wizara maalum na sio iliyojichanganya. Zamani huko tulikuwa nazo wizara ya kazi, ajira, maendeleo ya vijana, wizara maalum tena akaiweka ofisini kwake. Unajua maana waziri akisema waziri wa nchi ofisi ya rais anashughulikia vijana, pale waziri ni rais mwenyewe. Wengi hamjui. Unaposikia waziri, rais katangaza baraza la mawaziri, akataja wizara ya vijana inayoshughulikia vijana chini ya ofisi ya rais, waziri anakuwa yeye mwenyewe. Ukisikia waziri mkuu, wizara ya TAMISEMI iko chini yake, waziri pale ni yeye. Zetu wanaocheza Champions League, Simba Sports, Azam, kuna Singida. Basi tuwatakie kila la heri, tumie nafasi hii kuwatakia kila la heri katika mchezo wao, kwa sababu mwisho wa siku nchi kwanza. Na mimi mwisho wa siku sasa hivi ni diwani wa Kariakoo. Kariakoo ina washabiki wa Simba, ina washabiki wa Yanga. Azam ukienda chimbuko lake ni Kariakoo, ofisi yake ya kwanza iko Kariakoo. Mimi nilipata bahati katika maisha yangu, nimetengeneza umaarufu kwa kazi zangu, ingawa wazee wangu nao walitengeneza umaarufu. Kwa wakati ule nilikuwa natambulishwa kama mtoto wa fulani, lakini nikasema hapana, lazima nijitambulishe myself kwa kazi zangu. Kwa hiyo katika umaarufu mengi yatasema, ya kweli ya uongo, na kila jambo ukitaka kujibu takuwa kwanza. Kuumwa kwetu sisi wanadamu, dini zote ni ibada, lakini afya yangu haijawahi kutetereka. Labda siku hizi sionekani sana kwenye social media, na ninajua kwa nini. Kwa hiyo mtu anaamua kuzusha. Hata juzi juzi hapa yalipotokea haya matatizo ya maandamano, wakasema nimekufa na maiti yangu imeokotwa Coco Beach. Bahati mbaya social media ilikuwa imezuiwa. Imagine familia yangu, watoto wangu wanasoma nje, wazazi, baba zangu wadogo, zangu, dada zangu, kaka mdogo wangu wako Europe, wengine wako Marekani, alafu hapa hawaoni chochote. Shock iliyokuwepo kwenye familia. Watoto wangu wanapiga simu analia, hakuna mawasiliano. Inabidi sasa wanaenda kwenye, wanaweka vocha, baadaye wanapiga kwenye simu za kawaida, na network yenyewe ilikuwa inasumbua kweli kweli, unamhakikishia amini. Mimi Haji mzima, sijafa, siumwi, niko nyumbani kwangu nimetulia na naangalia TV, nawekea sauti labda mdogo wake amsikie, hakuna connection. Sasa utazuia social media saizi, mtu anaandika chochote kile. Bahati mbaya sana, ndio maana nasema vijana ni sio rika peke yake, ni maono Afrika. Yaani mtu anaamka asubuhi, kazi yake kuingia kwenye social media kutukana watu. Asubuhi akiamka anatukana watu, anazusha hadi hivi fulani hivi fulani hivi asubuhi. Hawa ndio vijana ambao tunasema nguvu kazi ya leo. Anaweka bando lake la buku kwa ajili ya kutukana watu na kutengeneza scenario za uongo. Mimi mwaka huu nimesema maneno mengi, sijapata.